Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Hujambo, ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbusi cha Azam, vile vile msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kibali, nami kwa moyo mkunjufu kabisa nikikualika tuwe sote katika Mapambazuko, kipindi bora kabisa kuweza kupata ujumbe wa neno la Mungu ambao unaletwa kwetu na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Na kipindi hiki mtazamaji pamoja na msikilizaji, utapata fursa adhimu ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu na maombi ya maombezi kwa ajili yako, ili Mwenyezi Mungu akusaidie kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninayekualika naitwa Musa Ibrahimu Izengo, na kwa kuanza basi nimlete kwako mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika ujumbe wa leo. Karibu sana.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni kipindi Mapambazuko alfajiri. Tumeamka tena kwa neema ya Mungu, tuko pamoja kama ambavyo neema ya Mungu imetujalia. Mtazamaji wa Wapo TV na unayesikiza kupitia Wapo Radio FM Dar es Salaam, FM Arusha, FM Mwanza, karibu tujumuike pamoja katika kipindi hiki Mapambazuko, tukianza na kutafakari neno la uzima la Mungu kabla mambo yote. Na ninatamani leo niwasilishe ujumbe ambao ninashuhudiwa kwamba ndio wakati wake hasa na kuupa uzito unaostahili. Nimetafakari kwa muda mrefu, mimi pia nikiwa nikifanya utafiti kwa uzoefu, nimefikia mahali pa kushuhudiwa hata na Roho Mtakatifu mwenyewe kwamba kuna mambo ya lazima ya kuyatafakari na kuyafanya kila tunapoamka asubuhi wakati kama huu. Yako mambo ya lazima kuyatanguliza, kuyafanya siku nzima. Ina saa 24, lakini siku zile ambazo zinajulikana kwa kibibilia ni saa 12 hasa. Kuanzia saa hizi mpaka saa 12 inaitwa siku kwa maana ya kutwa, ni siku, kwa sababu ndio siku ambayo tunafanya shughuli, tunafanya kazi. Hiyo ni katika ulimwengu wa kale kabla teknolojia ya umeme haijakuwepo.
Kwa tunategemea jua tu. Sasa siku nzima, kwa maana ya kutwa nzima, inategemea tunaianzaje pale tunapoamka. Vitu ambavyo unavipa nafasi baada ya kuamka ndivyo vinavyoashiria siku yako itakuwaje, kama ni kufanikiwa au kutokufanikiwa. Inategemea unapoamka kutoka usingizini, ni vitu gani vinachukua nafasi ya kwanza kwenye akili. Sasa kabla sijataja mambo makubwa matatu ya kuyatafakari kila uamkapo asubuhi, nikupe makatazo matatu kwanza, maana bado ni asubuhi, ni kuwahi. Nianze na makatazo. Makatazo matatu. La kwanza, usiwaze madeni. La pili, usiwaze migogoro. La tatu, usiwaze changamoto za kiafya. Hayo matatu usiyape nafasi katika akili zako baada ya kuamka, kwa maana kama yapo, hata ukiyawaza, kuyawaza hakuyaondoi, yanaondolewa na kushughulikiwa tu. Nasema hayo mambo matatu ni sumu ya kukuharibia siku. Kwa hiyo hata kama ulikuwa tayari umeshaingia katika mtego huo, ondoka haraka sana, futa mawazo hayo, ni sumu. Hizo ni sumu mbaya za siku mara unapoamka. Madeni, migogoro na changamoto za kiafya. Sasa ni mambo gani matatu ya kuyatanguliza mara tu baada ya kuamka? Cha kwanza, kama wewe umeamini, umezaliwa mara ya pili, umejazwa Roho Mtakatifu, kama una sifa hizo, cha kwanza baada ya kuamka ni kuomba kwa Roho Mtakatifu. Kuomba kwa Roho Mtakatifu. Ile saa moja ya kwanza baada ya kuamka, kuomba kwa Roho Mtakatifu. Hilo jambo la kwanza, nitaelezea kidogo. Jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya mara baada ya kuamka ni kutafakari maandiko ya ahadi za kiuchumi. Kutafakari kwa akili maandiko ya ahadi za kiuchumi. Hilo ni jambo la pili la kufanya mara tu baada ya kuamka. Bila shaka tuko pamoja. La tatu la kufanya mara baada ya kuamka ni kujipanga kuishi kwa imani siku nzima. Kujipanga kuishi kwa imani siku nzima, kutwa nzima. Sasa hayo mambo makuu matatu unaweza kuyafanya yote kwa wakati huo baada ya kuamka. Wakati ukiomba kwa Roho, unafanya hilo la pili la kutafakari kwa akili maandiko matakatifu ya ahadi za Mungu, na wakati huo unajipanga kuishi kwa imani kutwa nzima. Yote hayo maana yake nafsi yako kupitia akili na roho yako kupitia Roho Mtakatifu vinakuwa tayari vinashughulika na Mungu katika nafasi ambayo Mungu amekupa ya pumzi, kwamba uko hai. Sasa nieleze juu ya kuomba kwa Roho. Nimesema kuomba kwa Roho angalau kwa saa moja baada ya kuamka. Nini maana ya kuomba kwa Roho? Labda tuzungumze, nianze na nukuu ya Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Waefeso 6:18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mwisho wa kunukuu. Katika maandiko haya kuna maneno yanasema mkisali kila wakati katika Roho. Hii kusali kila wakati katika Roho maana yake nini? Kusali katika Roho ni kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu isiyojulikana kwa akili. Kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu isiyojulikana kwa akili. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 imeandikwa kwamba yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, kwa maana hakuna asikiaye, kwa kuwa husema mambo ya siri katika roho yake. Pale anaposema yeye anenaye kwa lugha, katika tafsiri za Kiingereza na Kiyunani lina maana ya anenaye kwa lugha isiyojulikana, the unknown tongue, lugha isiyojulikana. Hii ndiyo inaitwa kuomba katika Roho. Sasa kuomba katika Roho ni baada ya mtu aliyezaliwa mara ya pili akapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na kipawa cha Roho Mtakatifu ni kujazwa Roho Mtakatifu, na ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha isiyojulikana. Kama ambavyo maandiko yamesema, kunena kwa lugha isiyojulikana maana yake ni kusema na Mungu, sio na watu. Unapoomba kwa lugha isiyojulikana, hapo husemi na watu, huwasiliani na watu, unawasiliana na Mungu moja kwa moja. Mimi naita hii ni hotline ya kwenye kiti cha enzi. Yaani mathalan, kama wewe Una mawasiliano na rais wa nchi, mkuu wa nchi, amekupa namba yake ambayo ukipiga unampata yeye moja kwa moja, haipitii kwa yoyote ili kuhakiki mawasiliano hayo, inakwenda moja kwa moja kwake. Hiyo ni hotline. Pia kuomba kwa lugha nyingine ni kuwasiliana na Mungu. Unapoomba kwa Roho unawasiliana na Mungu kwa kupitia laini ya kwake inayokwenda moja kwa moja kwenye kiti chake cha enzi bila kupitia kwa yeyote wala kuhakikiwa na yeyote. Hii ndiyo siri kubwa Yesu Kristo ambaye ametujalia kumruhusu Roho Mtakatifu aje afanye makao ndani yetu, alafu aweke mawasiliano ya moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu kupitia lugha isiyojulikana. Sasa hii ndio lugha inayozungumzia kwamba pale unapoamka, kitu cha kwanza cha kufanya kiwe ni kuomba kwa Roho angalau kwa saa moja. Sasa utasema saa moja mbona ndefu sana? Ndio maana kama hujapata kipawa cha Roho Mtakatifu huwezi kuomba kwa akili kwa saa moja. Utaomba maneno yataisha, utarudia kama mashairi bado yataisha na saa bado haijaisha. Kwa hiyo huwezi kuomba kwa akili kwa saa moja mara baada ya kuamka. Lakini ukiwa na kipawa cha Roho Mtakatifu, umejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amekupa karama ya kuomba kwa Roho, ya kunena kwa lugha isiyojulikana, unaweza kunena kwa lugha isiyojulikana hata kwa masaa 24 bila kuchoka, kwa taarifa yako. Sasa saa moja ile ya kwanza tu baada ya kuamka usingizini, ukaanza kuomba kwa Roho. Kwa kufanya hicho kitu umejitengenezea siku njema kutwa nzima. Umeitengeneza siku yako kuwa salama, njema na yenye mafanikio kutwa nzima. Kuomba kwa Roho angalau kwa saa moja. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba kwa Roho, akili zako hazihusiki kwenye kuwasiliana. Ukisoma katika hiyo Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 unakuta imeandikwa, nikiomba kwa Roho, roho yangu inaomba, lakini akili zangu hazina matunda. Maanake unapoomba kwa lugha isiyojulikana, neno isiyojulikana kwa sababu akili zako hazielewi kile unachoongea wakati unapoomba. Ni nini kilicho kinatendeka wakati huo? Ni kwamba anayeongea sio wewe. Yale maneno yanayotoka kinywani mwako sio yako, ni Roho Mtakatifu anaomba kwa niaba yako, kwa ajili yako, kuhusu mambo yako mbele za Mungu. Unaona haya? Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndani yako kupitia kuomba kwa Roho kwa lugha isiyojulikana, ni Roho Mtakatifu anakuwa Akiomba kwa niaba yako, kwa ajili yako, kuhusu mambo yako. Sasa mambo gani? Ni siri, ni mambo ya siri. Roho Mtakatifu anajua mambo yanayokuzunguka usiyoyaona wewe wala kuyajua. Yeye anayajua na anayaona. Kwa hiyo unapompa nafasi ya kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu ikapitia kinywani mwako, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kuwasilisha mambo yako ya siri yako binafsi ambayo wewe huyajui. Kwa lugha nyingine, hata kama ungetaka kuombea, huna misamiati ya maneno ya kukidhi uzito wa mahitaji ambayo Roho Mtakatifu yeye anapoomba anakuwakilisha. Mtazamaji Wapo TV na msikilizaji Wapo Radio Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, kati ya mambo matatu ya lazima kufanya pale tunapoamka alfajiri kama leo, la kwanza ni kuomba kwa Roho angalau kwa saa moja. Ni muhimu sana, ni lazima. Watu wengi wanafika hata katikati ya siku, kwa maana ya mchana, wameshachanganyikiwa, hawana mwelekeo, wamevurugikiwa, hawana matumaini. Upinzani na changamoto za mafanikio yao binafsi zinazidi uwezo wao wa kustahimili, hata wanaingia katika matatizo ya msongo wa mawazo na hata wanapata changamoto ya afya ya akili. Kwa nini? Kwa sababu wamekwisha kuvurugiwa katikati ya siku, yamewapata au wamejiingiza katika mambo ambayo yanaondoa amani, yanakatisha tamaa, yanavunja moyo. Na hayo kwa sababu ni ya kushtukizwa, unakuta wengi wanashindwa kustahimili. Ndiyo maana kuianza siku baada ya kuamka kwa kuomba kwa Roho ni kinga, ni kinga ya mabaya ambayo utakutana nayo kutwa nzima. Ni kuepushwa kabisa na mashambulizi ya adui ambayo huyaoni, kwamba humuoni adui kwa macho, huyaoni mashambulizi yake, lakini akikupata tu ndio unajua kwamba hey, alafu nashangaa kwa nini imekuwa hivi. Sasa kwa nini, kwa nini, kwa nini? Zinatakiwa zidhibitiwe, zizuiliwe, zisikufikie kwa kushtukizwa, alafu ukajikuta huna lolote la kufanya isipokuwa kupiga kelele, kulalamika, kunung'unika, kulaumu, kushutumu. Yote hayo matokeo yake hayakupi amani, hayakupi furaha, yanakuletea matatizo tu ya msongo wa mawazo, yanakuvunja moyo, unapoteza mwelekeo. Hata ukijikaza kutokujali haibadilishi kitu, kwa sababu ukipatwa na tatizo likakuudhi au likafanya madhara ambayo ni halisi, huwezi kupuuzia, ni halisi. Lakini kwa nini unashindwa kuvumilia baada ya kushtukizwa na changamoto ambayo imepata kwa siku? Ni kwa sababu Maandalizi ya siku yako baada ya kuamka hayakuwa maandalizi mazuri. Kwa maneno mengine, hukujiandaa kukabiliana na changamoto za siku. Sitaki nikupe matumaini bandia ya kufikiri ya kwamba ukiomba kwa Roho asubuhi baada ya kuamka hutapata changamoto yoyote ya kutingisha imani yako au kujaribu kukuvunja moyo au kukufanya usifanikiwe kama ambavyo inatakiwa. Nasema ukiomba kwa Roho, Roho Mtakatifu anakuwa amekwisha kuyaona hayo kabla, na anapoongea kupitia kinywa chako kwa lugha isiyojulikana, anawasilisha hayo mambo ya siri mbele za Mungu, na Mungu anakutengenezea mazingira ya kushinda kutokana na Roho Mtakatifu alivyowasilisha mambo yako ya siri mbele za Mungu wakati unaomba katika Roho. Mtazamaji wa Wapo TV, msikilizaji wa Wapo Radio, Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, bila shaka mmenipata vizuri juu ya umuhimu mara baada ya kuamka kama tulivyoamka, kuweka kipaumbele cha kuomba katika Roho. Sasa unaweza ukaniambia, askofu, nimeamka pamoja na wewe nikusikilize, unasemaje? Uniombee. Sasa niombe katika Roho kabla ya kukusikiliza askofu au baada ya kukusikiliza? Wakati gani? Maanake ndio tumeamka pamoja. Inategemea wewe ni mzoefu kiasi gani wa kuomba katika Roho, kwa sababu kama wewe ni mzoefu wa kuomba katika Roho na ulipoamka kama ulianza kuomba katika Roho na unaendelea kunisikiliza, haikuzuilii wewe kuomba katika Roho. Kwa taarifa yako, ndivyo ilivyo ajabu kwamba ukiwa unaomba katika Roho na huku unanisikiliza, ndio umefanikiwa kabisa ndio umefaulu zoezi. Maana kitu cha pili cha kufanya katika wakati unaomba katika Roho baada ya kuamka, nimesema kutafakari neno la Mungu, na hasa linalohusiana na baraka za kiuchumi. Yaani wakati unapoomba katika Roho, akili nayo lazima ishughulishwe, iwe inatafakari vitu fulani vya kimungu vinavyomhusu Mungu, na kitu kinachomhusu Mungu cha kwanza neno lake. Kwa hiyo kama umeamka ukaanza kuomba katika Roho na huku unanisikiliza, haya nayowasilisha, akili zako zinaelewa, zinapokea na zinakuwa na nidhamu. Hazitakuwa zinakusumbua kwa nini unazungumza lugha ambayo mimi sielewi, kwa sababu tayari umeziweka kusikiliza kile ambacho ni chakula cha akili. Neno la Mungu ni chakula cha akili. Kwa hiyo kunisikiliza na kutafakari neno la Mungu, maana yake unafanya kitu kile kile, kwa sababu mimi hapa ninapozungumza na kutafsiria neno la Mungu linavyosema kuhusu ufanye nini mara baada ya kuamka kila siku. Pendwa mtazamaji, wewe wa TV, Wapo TV, Wapo Radio Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, mpaka hapa Tufikia mwisho wa kitu cha kwanza cha kufanya mara baada ya kuamka, kuomba katika Roho. Kesho tutakwenda kwenye kitu cha pili cha kutafakari maandiko yanayohusu ahadi za kiuchumi. Nitalielezea hilo alfajiri ya kesho. Na usisahau kuamka, kipaumbele kuomba katika Roho, kama ambavyo leo nimewasilisha kwako. Naomba kwa ajili yako sasa, ili uendelee kuyatafakari hayo niliyokuambia baada ya kipindi hiki. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Endelea kusema na yeye kupitia ujumbe huu wa mambo ya lazima kufanya mara baada ya kuamka, ili siku iweze kuwa njema na salama. Namweka mikononi mwako kwamba kwa kutafakari ujumbe huu tayari umekwisha kuweka siku yake iwe salama, ya baraka na neema. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante kwa kunisikiliza. Naomba unitumie ujumbe mfupi kusema, Askofu Gamanywa, nimefuatilia ujumbe wako na unipe mrejesho. Tumia namba yangu binafsi ya 0766 777 126, 0766 777 126. Mungu akubariki.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Hapana shaka mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbusi cha Azam katika Other Channel, halikadhalika msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii, ukiwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Tanga, ukiwa Arusha na vitongoji vyake, vile vile ukiwa jiji la Miamba Mwanza. Umebarikiwa na ujumbe mzuri kabisa, hapana shaka, ambao umeletwa kwako na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika kipindi bora kabisa, kipindi adhimu Mapambazuko. Na ujumbe huu ambao ameleta kwetu, miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na kuomba kwa Roho, mambo ambayo unayazingatia pale ambapo mwamini unaamka asubuhi katika kutafakari neno la Mungu, lakini vile vile kutafakari maandiko matakatifu, hasa kwa habari ya ahadi za kiuchumi ambazo Mungu amezungumza katika neno lake, lakini vile vile kuishi kwa imani. Kuna mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo, lakini pindi unapokutana nayo ama unapokabiliana nayo, ni vyema ukasimama katika neno la Kristo kwa kuishi kwa imani kutwa nzima, ukitafakari neno lake ambalo litakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ikiwa umebarikiwa basi na neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ameleta kwetu, unaweza kuwasiliana vyema kabisa kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kile ambacho umekipokea kupitia nambari ya 0766 77 71 26, 0766 77 71 26, na hapo utapata maelekezo mengi mazuri kwa ajili ya kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa niaba yake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika kipindi bora kabisa Mapambazuko asubuhi ya leo, mimi ni Musa Ibrahimu Izengo. Hadi wakati mwingine, endelea kuitazama Wapo TV katika kisimbuzi cha Azam, vile vile kusikiliza Wapo Radio FM inayorusha matangazo yake popote pale ulipo, ili uweze kuhabarika na kusikia mengi ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.